Sheikh wa mkoa wa Manyara Mohamed Kadidi amesema muda mwingi walioufanya mkoani Manyara ni kujenga umoja na mshikamano kwa viongozi wa BAKWATA. Sheikh Kadidi amesema hayo wakati akizungumza na viongozi wa kata pamoja na mashehe. Pamoja na mambo mengine, amewataka kufahamu kuwa kwa sasa BAKWATA iko sawa na ina maelekezo mengi ambayo viongozi hao wanapaswa kuyafuata.
Wakati tulionao hivi sasa, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tukijenga umoja na mshikamano, na hivi sasa tayari tumeshaona viashiria vya umoja na mshikamano. Kwa hiyo matarajio yetu kwa sasa, kusema la kweli, ni kupigania maendeleo, kuleta maendeleo katika mkoa wa Manyara.
Sheikh Kadidi amesema kwa sasa kuna mategemeo makubwa baada ya kufanya kazi ya kujenga umoja huo, ambapo Waislamu wataanza kuona matunda katika mpango huo. Maendeleo yote ni elimu. Sheikh Kadidi anasema mashehe hao wa kata pamoja na maimamu wameelekezwa namna bora ya kujiendeleza, jambo ambalo litaleta tija kubwa katika kazi zao.
Kuna umuhimu mkubwa wa viongozi wa baraza wa nyanja zote kusomea uongozi ili waweze kuwa ni viongozi ambao kwanza wanajielewa wao ni kwa nini ni viongozi, na viongozi ni kuwaleta watu mahala pamoja na kutengeneza umoja, lakini kubwa ni kuleta maendeleo. Sasa maendeleo hayapatikana bila elimu. Kwa hiyo tupo tayari kujiunga na BAKWATA Online Academy kwa ajili ya kusomea uongozi.
Ukafika wakati wa kiongozi huyu wa mkoa wa Manyara kueleza umuhimu wa ziara iliyofanywa na viongozi hao wa kitaifa wakiongozwa na katibu wa Mufti wa Tanzania kuwa ziara hii ina mafanikio makubwa kwa viongozi wa Kiteto na hasa mkoa wa Manyara, na hapa anaeleza.
Imekuwa na tija kubwa sana mkoani kwetu, hasa hapa wilayani Kiteto, kwa sababu amekuja kutujenga na kutuongezea uwezo wa kujitambua, kama ilivyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, wacha mazoea. Kwa hiyo tunapojua na viongozi wa ngazi ya juu, maana yake wanawatia nguvu viongozi waliopo kwamba maagizo yale yanayoletwa hakika ni kweli, na wao wanazidi kuyatilia mkazo.
Ni Sheikh Mohamed Kadidi, Sheikh wa mkoa wa Manyara, akieleza ziara waliofanya viongozi wa kitaifa wakiongozwa na katibu wa Mufti wa Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine anaeleza kuwa mkoa wa Manyara umenufaika kwa kiwango kikubwa na ziara hii na kuwaasa viongozi wa mkoa wa Manyara kufuata maelekezo hayo. Nikiripotia Sayari ya Iman kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.